Locho. Na Kenya inatarajiwa kusitisha shughuli ya kuwarejesha Wakenya kutoka taifa la Afrika Kusini tarehe 9 Julai. Kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Kigeni, ndege ya mwisho itasafiri kutoka Johannesburg siku hiyo. Haya yanajiri wakati Wakenya waliorejeshwa wakielezea changamoto kubwa walizopitia kutokana na wimbi la mashambulizi ya chuki dhidi ya raia wa kigeni. Stanley Nyaringita ana mengi zaidi.
Ijumaa takriban saa 5 usiku, Simon Shege aliwasili katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, mikoba yake miwili ikiwa mizigo pekee aliyosafiri nayo kutoka Afrika Kusini. Baada ya kuishi kwa miaka 22 nchini Afrika Kusini na kuacha mkewe na watoto wanne nchini humo, Shege alirejea Kenya akitafakari jinsi ataanza upya maisha yake bila familia yake.
For her, even she's not safe today because she's married by a foreigner. The kids are not safe. Though they are South Africans, they are not yet safe because they are called under my surname. They are using my surname. So it is difficult for them, even for now. I don't know what will be the next step for me and them.
Shege ni miongoni mwa Wakenya 60 waliowasili Kenya siku ya Ijumaa, huku jumla ya Wakenya waliorejeshwa na serikali ikiwa 266, wengi wao wakisimulia matukio ya kufurushwa kutoka makwao na mahala pa kazi.
Vitu ni mingi tumeacha huko kwa sababu yake, hata hapo nilikuwa nafanyia kazi, saa hii sijui mahali huko, sijui ama walivamia wakakuja, sijui ama walivunja nyumba juu tulikuwa na matarajio tunaweza rudi.
Nilikuwa nakaa miaka 15, nilikuwa nikivumilia tu, lakini nilikuwa niko hangaika tu kila wakati. Hata hii macho nilipigwa juzi, wiki iliyopita nilipigwa, sasa sioni vizuri. Nikaangalia simu, maji inatokea, sioni vizuri.
Hallelujah, Kenya, here I come from South Africa. Hey, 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 hey.
Martin Oduor ambaye ameishi Afrika Kusini kwa miaka 17 anadai kuwa watu waliojitambulisha kama maafisa wa serikali nchini Afrika Kusini wamehusika katika kuwalaghai raia wa kigeni kutoka nchi za bara la Afrika wanapotafuta stakabadhi za kuishi nchini humo.
But so long as you're an African nationality from wherever country, they will stop you. Official will come, government officials, even with uniform, in broad daylight. They demand kickbacks, money. So the system is so much corrupt that even if you don't stand for corruption, you are forced.
We didn't have our right paper. We got passport, but what they need is work permit. So getting work permit is matata.
Kwa sasa serikali imewarai Wakenya waliosalia nchini humo kujisajili kurejeshwa na kuwapa makataa hadi siku ya Jumanne, kwani shughuli ya kuwarejesha itatamatishwa Alhamisi wiki ijayo. Stanley Nyaringita, TV47.
Kazi safi Stanley Nyaringita, wajua ni masuala ya kusikitisha zaidi kutoka huko Afrika Kusini, mahali ambapo ulijua una nyumba, una kazi, hayo ndio makazi labda ya watoto wako, na unaambiwa ondoka. Nasikitisha, tunatumai kwamba kutakuwa na suluhu hivi karibuni.